Alright, ndugu mtazamaji wa LOLEZA TV, kama unavyoona hapa tuko kwenye mahafali ya kidato cha nne katika shule ya Ivumwe Secondary High School. Leo ilikuwa ni mahafali nzuri sana, watu wamefurahi, wameenjoy na tumeona nguvu ya maombi ambayo imefanyika kwa kipindi cha mwaka huu kwa kidato cha sita, wanafunzi wote wamepata A, na ndio sababu kubwa imemfanya leo uongozi wa shule ukamwalika Askofu John Oscar Ongere kwa ajili ya kuongea, kuwaombea wanafunzi wa kidato cha nne ili waweze kupata wani.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake.
With your coca body, follow my command like zombie. Go down on me with your coca body. 'Cause this your milky for front enough for me. Hold on for me, I no go do me corny. And if you're milky na fight, I saw me to look. Gelato honey, oh baby, small di, di, di. Baby, gonna, gonna. Waka waka when you enter Omalicha. Baby, gonna, gonna. Will you give me sugar? Wahala, hala. Macho Mona Lisa, Macho Mona Lisa, Macho Mona Lisa.
Secondary is our school. It is in Mbeya region. Many people like our beauty school. Many people like our beauty school. It is decorated with beautiful trees, which make the school quiet and cool. Education is liberation. Education central one's ambition. Ivumwe offer the best foundation. Oh God, bless our beauty school. Oh God, bless our beauty school.
Lakini nikupongezeni jumuiya nzima ya shule ya Ivumwe kwa sababu kuna kitu cha ziada nimekiona nje ya taaluma ya darasani.
Wewe mwanangu vipi?
Poa, za kushinda.
Amuni ndo nakuja shule leo?
Ndo nakuja leo, tunaelewa boss tena anataka malengo.
Ah, wewe Muni nazingua naye.
Bajaji nikasikia jana ndo maana nikaamua nije leo.
Yaani nyie hapa mnaongea pumba tu. Yaani pumba pumba. Hivi mnaonaje ungeacha shule?
Shule tuache tena.
Wewe usiongee. Unaonaje?
Mwenyewe naona tuache tu shule.
Wewe mimi naenda huko kuolewa.
Wewe asikushauri huyu mama.
Wewe unanijua mimi wewe. Naenda zangu huko kuolewa jamani. Maisha mema ya
Ngoja tumwache aendelee kusoma. Naomba tuangalie kwanza.
Inabidi tu tukaze buti tusome nini.
Sema unamwona Muni hapa, ngoja nimpitie hivi, tutakutana.
Huyu achana naye, nishakwambia hawa watu wabaya.
Wanaongea nini?
Oh, mwache ni Muni huyo. Oh, Muni sasa vipi pale?
Sana wewe.
Naomba nisaidie vile vitu vikali.
Vile vitu au sio?
Naomba vile vitu vikali.
Pata kidogo basi, au sio?
Au sio? Muni vimetokea wapi hivi vitu?
Hivyo vimetokea Jamaika. Unafahamu Jamaika?
Navipata hivi vitu.
Au hakika basi.
Navipata kabisa.
Ile ile au sio?
Muni unaweza sema.
Basi sawa, au hakika.
Ngoja tupite hivi Kesho
Pasua masomo au sio? Au hakika basi. Pia baadaye
Shosho.
Mwangu najua mtihani umekaribia na zimebaki wiki mbili tu tufanye mtihani, inabidi tukaze buti sana naye.
Sasa Muni unaona hapa nasoma kila siku hadi saa 6 usiku yani. Ushaisoma hadi kitanda kikakumisa wewe kwambia Muni njoo lale leo.
Mimi sijawahi mwanangu.
Hadi saa 6 Muni nasoma lakini vitu havipandi Muni.
Sema mambo nayopitiaga tu nakukataza kila siku nakwambia sema wewe uelewi.
Sema ndio vitu vinavyonishtua Muni. Mzee Chigoya vipi hapo?
Jambo.
Sijambo.
Jambo mwanangu.
Shikamoo.
Ah, poa tu, mambo sawa.
Nakuona mbadilika mzee.
Niambie. Mbona kama kule uko sawa hivi? Ukiwa umetoka kule
Muni nasoma usiku kucha vitu havipandi yani.
wewe, yaani wewe, mimi ndo niko wewe.
Ndio.
Umeshaacha shule lakini sijui nikusaidie kwa sababu mtihani umekaribia.
Ndio, nisaidie.
Ah, kwa hiyo shida yako ni faulu mtihani.
Nifaulu mtihani tu yani bado.
Sasa mimi na njia moja.
Ndio.
Sasa sijui kama utaiweza hiyo njia.
Nitaiweza, ndashindwaje?
Utaweza kweli?
Ndashindwaje?
Utaweza kweli?
Ndio nitaweza.
Kabisa. Sasa mimi nakushauri uende kwa mganga.
Kabisa. Kwa mganga?
Sogea kijana, karibu, sogea, sogea. Nimeshajua shida yako kijana. Ngoja niangalie kwenye microscope yako kijana. Wewe kijana unataka kufaulu mtihani, eti kijana?
Ndio mganga, umejuaje?
Najua tu, mimi najua ndio mganga wa dunia hapa. Unataka divisheni ngapi kijana?
Vision 1 mganga.
Divisheni wani?
Ndio mganga.
Hiki ni kitu kidogo sana kwangu. Masharti utaweza kijana?
Taweza mganga.
Nataka mjusi mwenye mwana niletee sasa hivi hapa. Ngoja nikupee dawa moja hapa kijana. Umeona hii dawa? Umeiona kijana?
Hey, vipi?
Wewe. Hadi raha jamani.
La ya nini?
Wewe, nasikia umefahamu.
Mwenzako nimefaulu.
Wewe. Sasa tunafanya
Tunafanyaje nini?
mimi kule nimefukuzwa ndugu yangu, sina mume sasa amenifukuza.
Si nilikwambia wewe kwamba usiache shule, unaona mwenzako nimefaulu.
Amna na wewe, mambo ya kuongea tu. Sinaongea tunakuwa wote ndugu yangu jamani.
Tunakuwa wote kivipi naye?
Jamani, usimfanyie hivyo jamani.
Mimi siwezi nikafanya ujinga kama huo.
Wewe na wewe ndugu yangu niambie basi.
Vision 0.
We lione kule kwa tu yani. Ila bora ungesomaga tu ndugu yangu. Ila unaona maisha yenyewe ndio haya ndugu yangu. Mboga hizi hizi.
Bora ningesoma, bora ningesoma.
Sema niache. Bora tu kusoma ndugu yangu. Tumechezea fursa ndio hivi, angalia tunahangaika na mboga.
Niliwaambia lakini.
Kijana.
Dawa ulionipa inanisaidia mganga.
Kija kusaidia kijana.
Ndiyo mganga.
Wewe ulipata masharti yote kweli? Mbona unanikosea hapa kijana?
Mganga, nikosea sharti gani mganga?
Ulikosea wewe. Nilikwambiaje mimi? Nilikwambiaje?
Nikosea sharti gani mganga?
Nilikwambiaje kijana? Mbona unielewi? Nilikwambiaje?
Uliniambia nilete mjusi mwenye mwanya.
Sasa uliniletea mjusi, wewe uliniletea kuku. Nilikwambia letea mjusi, uliniletea kuku. Wewe kijana ni mpumbavu sana wewe.
Na igizo nilolikuta ni zuri. Unaweza kufanya mabadiliko ndani ya saa moja. Unaweza kuwa ulichezea muda wako, lakini ukapata nafasi ya kufanya mabadiliko kwa muda huu. Mungu awatangulie, tunaamini mtaikuza Ivumwe yetu na mwakani tutasherehekea na nyinyi tena mkiwa mmeshine.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Mbeya, Tanzania, kuleta mabati hapa mjini nikazamia, nilikuwaga kuwa misi, maghafla kwa shule zikahamia. My mommy, I'm sorry, kwa Mungu kupenda uliposikia. Hospitali nikaanza kusoma na Mungu sasa nikakutana na Kalika akanipiga kapani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji. Fitina za ndani ndani, mara picha na Where you from or what you do, and never give up, never give up. Remember mama tell me, binadamu wanawema, watakuchekaga usoni, ukiwapa kisogo na kusema hadi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa mema, jifanye kumbuki ya rudi, ndo maandiko yanavyosema. Nilimtanguliza Mungu kwa sala, Mungu akaja dadi msaada. Thank you my daddy, you love me, you support me, I love you. Ishara Mungu alinionyesha mwanzo, mwanangu soma, I'm here for you. Ishara Mungu alinionyesha mwanzo, I'm here for you. Najua maisha safari na bado sijafikaga, long way to go, ila naiona fadhali umwe uhakika kupasi soka before. Najua maisha safari na bado sijafikaga, long way to go, ila naiona fadhali umwe uhakika kupasi soka before. Now make my letter and I bless my family, pole walonicheka kazi na baga ngumu. Never, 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 never. Usikate tamaa na Mungu anakuona. Never, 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 never. Daddy bless me from.
Umoja wa Wazazi Tanzania, Shule ya Sekondari Ivumwe. Mahafali ya 29 ya kidato cha 4, tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022. Risala ya wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mkuu wa shule, walimu, wafanyakazi wa shule, wazazi na walezi. Ifuatayo ni risala ya wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kufanikisha safari yetu ya masomo, kwani tulipokuwa tunaanza mwaka 2019 tulikuwa wanafunzi 95, wasichana 36 na wanafunzi 59, lakini leo hii tunahitimu wanafunzi 85. Idadi hii imepungua kutokana na sababu mbalimbali kama vile ukosefu wa ada na uhamisho wa baadhi ya wanafunzi. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa muda tuliokaa hapa shuleni, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata. Ndugu mgeni rasmi, tumefanya mitihani mingi ya kujipima kama vile mtihani wa utamilifu wa kanda za nyanda za juu kusini, mtihani wa pamoja jumuiya za wazazi wa taifa. Yote hiyo tumefanya vizuri, swala linalopelekea kujiamini kuwa mitihani ya taifa tutafanya vizuri. Ndugu mgeni rasmi, bodi ya shule imejitahidi kukarabati mabweni na kuhamisha wanafunzi wa kike waliokuwa wanakaa nje ya shule na kuhamia bweni la ndani. Ndugu mgeni rasmi, shule imefanya ukarabati wa vyoo vya kisasa kwa wavulana na wasichana, vyumba vya madarasa, miundombinu ya maji na umeme. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuanzisha mradi wa mboga za majani. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikisha katika kuanzisha mradi wa mparachichi ambao ni zaidi ya ekari 3. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo ya wahitimu wa kidato cha 4 kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa elimu katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza kuongeza kwa taasisi mbalimbali za masomo katika shule yetu, kwani kuna michepuo mitatu tu ambayo ni HKL, HGL na HGK. Hivyo baadhi ya wanafunzi wanashindwa kujiunga na shule yetu kutokana na ukosefu wa taasisi nyingine ikiwemo HGL, HGE, EGL na CBG na kadhalika. Hii itasaidia kuwa na wigo mpana wa wanafunzi kujiunga katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza kuwa ukarabati wa baadhi ya vyumba vya madarasa ufanikiwe pia na kujenga maabara kubwa ya kisasa itakayosaidia wanafunzi kujifunza kwa ufanisi zaidi. Juhudi za kutafuta wadau na wa kusaidia shule yetu katika mipango yetu ya maendeleo ya shule. Ndugu mgeni rasmi, tunapendekeza pia kuwepo kwa maboresho ya viwanja vya michezo ikiwepo uwanja wa mpira wa kikapu na mpira wa mikono kwa wasichana. Pia tunaomba kununuliwa kwa gari la shule ili kuepukana na gharama za usafiri tunapokuwa na ziara mbalimbali za kimasomo.
Shukrani.
Mlivyopendeza ombakala, kwenye jua kwenye mvua mlisoma, mlipofeli na viboko mlichapa, hamkukata tamaa hata pale mlipoumizwa. Wachawi hawatishi, tunajua Mungu anawalinda. Msikuje kujikaza moya tamu. Form 4, jikaze msikate tamaa, kwani sisi wake kiduchu. Bye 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 bye. Oh, kwani sisi wake kiduchu. Bye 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 bye. Kwani sisi wake kiduchu. Bye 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 bye. Oh, kwani sisi wake kiduchu. Bye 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 bye.
Kazaneni kusoma na mkichoka msilale, wanasema hatari, lakini mmekubali. Ndo pale basi mpige sale sale, kazane msome na wanikazipate vile hawakuchoka walimu kufundisha na wazazi ada wakati Mungu
Una kitatu kimoja. Una kitatu tunachoshoot.
Nini?
Eh?
Nina?
Kuna mwanafunzi mtamshoot.
Ah, mimi niko na mgeni rasmi.
Ah.
Ivumwe number one.
Shule yetu tukaitangaze.
Ivumwe number one.
Kwani sisi wake kiduchu.
Ivumwe number one.
Shule yetu tutangaze.
Ivumwe number one.
Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu Jonas Kaongere, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamhuri ya Muungano. Kwanza kabisa naomba tumshukuru Mungu kwa kutujalia uzima, afya na baraka tele hadi leo ambapo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusherehekea mahafali haya ya kidato cha nne mwaka 2022 ambayo ni mahafali ya 29 katika shule hii. Pili, naomba kwa heshima, taadhima na moyo mkunjufu kwa niaba ya bodi na jamii nzima ya shule hii upokee shukrani zetu za dhati kwa kukubali kuja kwa mgeni rasmi katika mahafali haya. Tunatambua kuwa una majukumu mengi na makubwa na si rahisi upate nafasi ya kushiriki katika shughuli zote unazoalikwa. Asante sana. Aidha, tunashukuru viongozi mbalimbali, wageni waalikwa, wazazi na wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne, mabibi na mabwana kwa kuhudhuria katika hafla hii. Wote kwa jumla wenu tunasema karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu, tupate kwa kifupi historia ya shule ya sekondari Ivumwe. Shule hii ilianzishwa mwaka 1990 ikiwa na wanafunzi 11 wa kidato cha kwanza na walimu watatu. Ilisajiliwa mwaka 1993 na kupatiwa namba ya usajili S469. Huu ulikuwa mwaka 2007. Shule hii ilipata kibali cha kuanzisha masomo ya kidato cha 5 na 6 kwa taasisi za masomo ya historia, jiografia, Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Hizi taasisi zenyewe ni HGL, HGK na HGL, HGL, HGK na HGL. Sawa? Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu, kutokana na juhudi za mmiliki wa shule hii ambaye ni Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi yaani CCM, bodi ya shule, wazazi waliotangulia, shule hii ina mazingira mazuri ya kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ina jumla ya watumishi 61.
Wakiwepo walimu 31 na wasio walimu 30. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa shule hii ina jumla ya wanafunzi 747. Kidato cha kwanza wako 34, kidato cha pili 52, kidato cha tatu 78, kidato cha nne hawa wahitimu 85, kidato cha tano 236 na kidato cha sita 262. Shule hii ni ya mchanganyiko, inapokea wanafunzi wa kike na wa kiume kutoka mikoa yote ya Tanzania. Aidha, shule ina hostel kwa ajili ya wasichana na wavulana na pia inapokea wanafunzi wa kutwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wetu wa kidato cha nne ambao waliohitimu ambao ni wahitimu wa mwaka huu walianza kidato cha kwanza mwaka wa 2019 hadi idadi yao ikiwa ni 95. Watakaohitimu mwaka huu wa 2022 ni 85. Kati yao wasichana ni 36 na wavulana ni 59. Wanafunzi hao watafanya mtihani wao wa taifa wa kidato cha nne kuanzia tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu hadi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu. Matarajio ya shule ni kuwa watafaulu vizuri katika mtihani huo, kwani mitihani ya kanda na mkoa katika mwaka huu walikuwa na matokeo mazuri, matokeo chanya. Kwa kanda ya nyanda za juu kusini, shule ilishika nafasi ya 45 kati ya shule 192. Tunawaombea wahitimu wetu hawa afya njema wakati huu wanapohitimisha kujiandaa kufanya mtihani wao, na hatimaye wengi wao wapate ufaulu wa daraja la kwanza. Kazi ya Baba Askofu, tutakuomba ulifanyie kazi hili. Shule hii ina mikondo ya kidato cha taifa wa kidato cha sita uliofanyika mwezi Mei mwaka huu. Shule ilipata matokeo yafuatayo. Daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 116, wasichana 65, wavulana 51. Daraja la pili walikuwa wanafunzi 78, wasichana 30, wavulana 48. Daraja la tatu walikuwa wahitimu wawili, wote wavulana, hakuna msichana alipata daraja la tatu. Wasichana oye! Daraja la nne hatukuwa nao, hali kadhalika kama ilivyo ada, wanaofeli wengine wanaita tuition zero.
Makofi kwa yako baba.
Mheshimiwa, asante sote pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ilishika nafasi ya 5 kati ya shule ya 41 za mkoa wa Mbeya. Aidha, ilishika nafasi ya 95 kati ya shule 644 katika nchi yetu Tanzania. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha kiwango hichi cha ufaulu. Pamoja na hivyo, tunakushukuru kwa maombi yako ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu 2022, Baba Askofu, kuwaombea wote wafaulu mtihani huo wa kidato cha sita wapate ufaulu wa daraja la kwanza. Vile vile kwenye mahafali ya kidato cha sita uliombea tena waweze kupata ufaulu wa daraja la kwanza wote kwa pamoja. Na kweli maombi yako yakasaidia yakatufikisha kupata matokeo yaliyoweka historia katika shule hii na katika shule za wazazi kitaifa. Haikuwahi kutokea shule hii kupata wa grade 1 tukapata 116. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu, naomba tutoe shukurani. Tuna washukuru wahitimu wote wa kidato cha nne mwaka huu walioko hapa kwa ushirikiano mzuri walioonyesha katika nidhamu na taaluma kwa kipindi chote walichokaa hapa shuleni. Tunawaombea wote mpate kufaulu vizuri.
Amen.
Shukrani sana wajukuu zangu wa kidato cha nne. Pili, wazazi wote kwa ushirikiano mzuri wa hali na mali, hususan kwa watumishi wawakilishi. Nne, walimu na watumishi wote kwa ushirikiano wao katika kufanya kazi nzuri ya kuwalea wanafunzi kitaaluma, kinidhamu na kadhalika. Shule ambazo mwenye shule, yani Umoja wa Wazazi, Chama cha Mapinduzi, bodi ya shule na watumishi wote tunajizatiti kuzipunguza na hatimaye kuziondosha kabisa kwa ajili ya kuwa na mazingira bora ya shule. Mojawapo ya changamoto hizo ni uchakavu wa miundombinu. Majengo mengi ya shule kama vile vyumba vya madarasa, ofisi za idara ya masomo, hosteli za wanafunzi yanahitaji ukarabati mkubwa kwenye kuta, sakafu na kupakwa rangi mapaa ya majengo yote.
Tunaleta kwako Mheshimiwa mgeni rasmi ombi la kwamba ufikirie kadri inavyowezekana kutupatia msaada wa ukarabati wa majengo yetu, kutuunganisha na wadau na marafiki zako mbalimbali. Rasmi Baba Askofu, tunapenda tutaje kwa uchache baadhi ya mafanikio ya shule yetu kama ifuatavyo. Mosi, shule kuendelea kuwepo ili hali baadhi ya shule zimeshindwa kujiendesha. Ndivyo ilivyo katika hali ya shule ambazo si za serikali katika nchi hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Mbili, shule kupata ufaulu mzuri kwenye mitihani ya kitaifa kidato cha pili, cha nne na sita. Tatu, shule imeweza kuwapatia chai na mlo wa mchana wanafunzi wa kutwa katika shule hii kuanzia mwezi Julai mwaka 2021. Bodi ya shule na jumuiya nzima ya shule hii nachukua nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi pamoja na waalikwa wote kwa kuacha shughuli zako, shughuli zenu na kuja kushiriki pamoja na sisi katika mahafali haya. Tunasema asante sana. Mimi sio mchungaji, sio padre, lakini nashukuru kusema Mungu akubariki sana Baba Askofu. Mungu akupe afya njema yenye wingi wa baraka ili uendelee kulijenga taifa letu na taifa la Mungu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ivumwe Sekondari. Asanteni sana, naomba kuwasilisha kwa majina.
Na Bwana ameshasemaga, nimepewa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, kushoto kulia umewaka, hana pa kukimbilia, shetani anatapatapa, moto huo umewaka, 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 leo umewaka. Na washushia moto maji wakala wa kuzimu wao kaskazini magharibi, shusha moto kusini mashariki, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Hey, warambe hao hao wanataka ulaniwe, moto shuke warambe, mapepo na majini, moto shuke warambe, hao hao na wachawi, moto shuke warambe, wanakisa kwa waganga kutwa kubonga, moto shuke warambe, yani moto walusie, yani moto watupie moto. Aleo leo, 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 aleo.
Hey Baba, tunakuthibitisha leo, leo hii lazima ujulikane, yani fire moto jina lako likitajwa, vifungo vinaondoka, magonjwa yanaondoka, na mikosi nayo bye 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 bye, tabu na ziki nazo bye bye bye, oh, umasikini nao bye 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 bye, mateso nayo bye bye bye, yote kwake utayasema. Mipango ya watesi chali, kazi za shetani chali, moto umewaka hatari hatari, yani mipango ya shetani chali, mipango ya watesi chali, moto umewaka hatari, eh.
Jina Kristo kiboko kwa mwovu, teketeza kama uwakavu, moto lao, kazi zao, mpango yao imekula kwao, mitego yao, unaso wao kwa kazi zao na matendo yao, maana Kristo ni zaidi yao.
Kwa sababu nimekuwa mdau mkubwa wa shule hizi za jumuiya za wazazi, na Mungu amenipa neema. Nilianza na shule moja inaitwa Mporoto, lakini katika ile shule imekuwa miongoni mwa shule zinazofanya vizuri sana. Na mwaka jana nilikuwa Mbinga kwenye shule ya jumuiya ya wazazi, nilikutana na watoto waliokata tamaa, lakini tukatiana moyo na wao walifuta division 4 hawakuwa nayo. Lakini mwaka jana, nadhani ilikuwa ni mwaka huu mwanzoni, wakati wanafunzi wa A level wanataka kufanya mtihani, nilikuja hapa, nilialikwa na mkuu, tena kushukuru sana. Aliponialika nilisema hii shule lazima iwe the best school hapa kwenye jiji. Na nikasema ninamwamini Mungu kwa mambo mazuri kwenye shule hii, na matokeo yametoka nikiwa na mkutano mkubwa Bujumbura. Lakini namshukuru sana Mwalimu Devi, mpaka nikawaambia wazungu, I'm very happy and I'm super kalifyompo. Wazungu wakacheka sana. Nikasema shule ya Ivumwe imefanya vizuri kuliko kawaida. Kwa hiyo ninaamini mwaka huu inakwenda double double.
Amen.
Lakini kabla hatujafika huko, na jambo kubwa kabisa ni mazingira ya wanafunzi, especially mabweni na madarasa. Lakini mkuu aliponiambia, nimezungumza na marafiki zangu, mimi ni Mungu amenipa mtandao wa watoto kule Mporoto, walinipa karatasi kama hii, lakini siku chache tulihudumia, tulipeleka magodoro, tulipeleka vifaa vya kutengeneza bweni la wavulana. Sasa nataka nikuahidi mkuu wa shule, jambo la kwanza kwa leo tu nikitoka hapa, naomba Mwalimu Devi aje nyumbani achukue mipira kwa ajili ya mabinti zangu pale warukeruke kidogo.
Makofi kwa ajili ya mgeni rasmi jamani. Makofi kwa ajili ya mgeni rasmi.
Mimi huwa napenda michezo kabisa pia. Hilo ni la kwanza, tutalifanyia kazi hilo, lazima muwe na mipira na tuhakikishe viwanja vinakuwa vizuri. Lakini la pili ni changamoto ya mabweni. Kwamba mabweni yanahitaji ukarabati. Sasa hili huwa sipendagi kuongea tu, mimi ni mtu wa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ila ningeliomba jambo moja lifanyike kwa ukarabati wa lile bweni moja, mfano moja hadi lingine. Tunataka zile kosti ambazo unajua mimi nina watoto wangu wa kiroho wengi, kwa hiyo wakiona zile kosti tunajua hii inagharimu, uiweke in terms ya dola, uweke kwenye in terms ya dola kwamba hii inakuwa dola ngapi, hii inakuwa dola ngapi, hii inakuwa dola
Amina baba, amina, amina. Makofi kwa ajili ya mgeni rasmi jamani. Sijasikia. Hii ni zawadi kubwa sana. Hii zawadi.
ngapi. Na huwa hatuogopi mambo.
Amina baba.
Kama kwenye ile shule ya Mporoto nimefanya, na hapa nakwenda kufanya.
Makofi kwa ajili ya mgeni rasmi. Makofi kwa ajili ya bishop. Makofi kwa ajili ya baba.
Jezi za wanaume alafu na watoto wa kike, angalau mnatuambia na breakdown kwamba jezi hizi ni shilingi pea moja ni angalau wapate ya kufanyia mazoezi au pea mbili.
Wapi tu msijakusikia mwalimu wa michezo.
Nina mtaalamu mzuri sana sana sana, Mungu amenipa, na hata wale walioko hapa. Yule mtaalamu ni kijana wangu, nimemhamishia hapa Mbeya, ana mabwawa 420 ya samaki, na ni mtaalamu wa kufundisha kabisa ufugaji wa kisasa wa kuku ambao hawafi kwa kideri. Sasa yule nataka nimlete hapa, na mkuu tukipata nafasi ukae naye, atakuwa faida kubwa sana kwa shule hii.
Amina baba, amina.
Nimemleta kwa makusudi. Mfano tuna hata hii parachichi ili izae vizuri hapa. Utakuja nitakuonyesha mbolea. Ni kambolea kadogo kabisa. Ile mbolea ina standard kubwa ambayo huwezi kutumia haya mambolea chumvi chumvi na wanasoko. Kwa hiyo watakuja hapa, alafu tutakaa, alafu wewe na timu yako tutaona hawa watu wanatufaa. Na yule bwana amesoma Ujerumani, amekuwa Marekani, amekuwa Ufaransa, ni mtoto wangu, nimemleta ili asaidie upande wa kilimo. Na ninadhani hapa tunaweza pia kujitahidi kufuga kuku wa nyama au kuku wa mayai. Lakini mwisho nataka kufanya mambo muhimu sana kabla sijatoka hapa, na nizungumze na wazazi. Wazazi, nataka niwaambie, mimi huwa naamini sana kwenye future ya mtoto, na kwenye future ya mtoto nataka mzazi unayetaka uone familia bora kesho, wekeza. Lakini unapowekeza usiwekeze, usifanye kitu unasema nafanya tu kwa mtoto wangu. Fanya kwa Mungu ili Mungu abariki uzao wako.
Amina baba.
Mnanielewa?
Amen.
Alafu tuko hapa, mfano mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Jumuiya ya Maridhiano, na viongozi wangu huwa tunafanya vitu. Ilifika siku moja mashehe wangu walipokuja kanisani kwangu kwenye ibada, watu walishangaa sana, na mimi nikaenda kule msikiti wa Misanga, wanashangaa sana, hawajawahi kuona kitu cha namna hii, kwa sababu tunashirikiana. Inapofika masuala ya Mungu lazima tumweke Mungu mbele. Sema amina.
Amen.
Sasa kwa ridhaa yako na kwa ridhaa ya meza, leo tunataka tufanye kitu. Waganga wa kienyeji wanapotaka kufanya mambo yao ya mafanikio, wanafanya kafara, wanatoa vitu. Maana yake anachukua nafsi yake anawekeza kwenye kitu ili kwamba kitu kifanyike. Lakini sisi leo tunataka tufanye kitu, tutoe kwa Mungu mahala hapa, tumwamini Mungu. Wazazi, kwa watoto wetu kupata division 1. Sasa niruhusu, we just talking like that. But we talk because we have courage in God. We believe that whatever we speak, it will happen.
Amen.
So today for the form fours, we are going to have forcing anointing. Yani upako wa kulazimisha kufaulu masomo hata kama yamekataa.
Amen. Amen.
Wangapi wananielewa form 4?
Tauna vishawishi baki navyo, nimetolewa upofu, daima nitaimba sifa zake.
Oh!
Tena mastresi sinaga, napendwa na Baba mwezenu nagharamiwa. Tena mastresi sinaga, napendwa na Baba sana sana, sijui hata kwa nini nilichelewa. Siko tena, uniache, siko tena, siko tena, siko tena, mimi ni wake.
Kwenye division 4 siko tena. Kwenye division 3 siko tena.
Siko tena, siko tena, siko tena, uniache, siko tena, siko tena, siko tena.
Hey! Hey, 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 hey.
Dunia uliniongoza kwa tamaa za kimwili, kila nilotenda lilikuwa ni batili. Dhambi nilifuata na wala sikujali, ya Mungu naeka kando na wala sikukili. Sasa wesikia, nimepata kiongozi, kwangu ni mwalimu na pia ni kiongozi, kuja kunishusha yeye kunipandisha, yani kuning'alisha, yani kuning'alisha.
Yaani hii yote ni raha ya division 1. Mungu lazima wapandishe wote. Natangaza kuanzia sasa, the favor of God, the anointing that breaking every chain and every yoke. Whatever spirit that trying to tie your mind, the spirit must be broken in Jesus' name. The fire that will purify your mind, your soul, and your spirit.
Mungu akakupe hekima kuanzia sasa. Viwango vya kimbingu vya kufaulu vije juu yako sasa, na roho zote za familia zikaanguke na kuharibika. Pepo lolote Yusufu katika nyumba ya Potifa, ukafanikiwe kuanzia leo. Na ita ufahamu wako ukarejee kuanzia leo. Ufahamu wako ukarejee kuanzia leo. Natangaza neema ya Mungu juu yako. Natangaza maarifa ya kimbingu juu yako. Natangaza ufahamu wa kimungu juu yako. Kuanzia sasa, binti yangu, utalia tena. Neema ya Mungu inakuja juu yako, roho ya kufanikiwa, roho ya kufaulu kuanzia leo. Natangaza na ninafuta kila division yoyote ambayo adui alikuwa amepanga juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akakupe neema na hekima. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akakupe neema na hekima. Mungu akafanye ufahamu wako. Natangaza nguvu za Mungu. I declare the light that was in Christ. Let that light make you to shine in the darkness in the name of Jesus. I declare the power in the name of Jesus. I declare the power in the name of Jesus. Mungu akakupe nguvu.
Askofu, na wako maaskofu wengine hata ungemuita pengine asingekuja, lakini wewe umechukua jukumu la Yesu Kristo kuacha enzi na mbingu na nafasi uliyokuwa nayo, ukashuka mpaka kiasi cha chini sana, ukaja hapa kwetu na ukakubali kushiriki pamoja nasi katika mambo haya ambayo tunayafanya hivi leo. Mungu akubariki sana wewe pamoja na familia yako, lakini zaidi ya yote aitunuku heri huduma yako pia. Umetuahidi hapa mambo, umesema kwa habari ya ukarabati kwamba kuna kitu utakifanya. Sasa sisi kama wajumbe wa bodi, kwa niaba ya mwenyekiti, tunapenda tukuhakikishie kwamba kamati yetu ya wataalamu ama watendaji watakaa kwa haraka na kisha watakuletea huo mchanganuo wa bajeti, kiasi gani kinahitajika na utaratibu mzima. Bila shaka utaletwa mapema, na uzuri mkuu wetu ni mwepesi na yuko shapu na atalifanyia kazi hilo kwa haraka. Lakini pia umezungumzia kwa habari ya mtaalamu wa parachichi pamoja na ufugaji wa samaki na kuku. Katika hili pia, kwa ajili ya kuinua mfuko wa shule, bila shaka sisi bodi kama memba wa bodi tunakubali na tunalipokea, na ni shauku yetu kuona kwamba shule yetu inafanikiwa zaidi kutoka viwango hivi hata viwango vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo tunalipokea hilo nalo, huyo mtaalamu tunamwombea sana heri na maisha marefu, wakati sisi tunaendelea kunyonya kipawa chake. Mungu akubariki sana katika hilo, Mungu akutie nguvu katika hilo, na tunaamini haya yote yatakwenda vizuri kwa sababu Mungu amekufanya kwa makusudi haya ambayo tunayafanya hivi leo. Baada ya kusema haya machache, basi niseme asante sana wewe pamoja na timu yako yote mlioongozana nao kwa ajili yetu sisi hapa Wanaivumwe.
Nilitamani tuwe sote tangu mlipoanza, lakini kutokana na majukumu mbalimbali hatua hii leo imenikuta mwishoni mwishoni, lakini pia nimefarijika sana kuona nimepata angalau wasaa wa kuweza kuzungumza nanyi. Kwanza nishukuru sana mgeni wetu rasmi. Wakati tunaanza maandalizi ya mahafali hii, kwa kweli baada ya tu kupendekezwa jina lako mia kwa mia tuliridhia kutokana na namna gani unavyojituma katika taasisi hii ya Umoja wa Wazazi Jumuiya ya CCM. Nakushukuru sana. Lakini pili, nilitamani sana niwaone watoto wetu, vijana wetu wahitimu, niwapongeze kwa kufikia hatua hii. Na imani inawezekana mlianza wengi, lakini kwenye kuhitimu mmekuwa wachache kutokana na sababu mbalimbali. Hongereni sana. Lakini hongera hizi pia zitakuwa nzuri sana baada ya matokeo. Nyote mnafahamu dada zenu na kaka zenu walioondoka walituheshimisha sana Ivumwe kwa matokeo mazuri ya kidato cha sita. Na imani sana na nyie watoto wazuri mtafanya hivyo hivyo. Zetu kama wazazi na walezi kuombea dua Kuwafuta machozi wazazi wenu na walezi wenu, kile ambacho walikuwa wanajinyima ili nyinyi mpate elimu bora iwe bora kweli kweli. Niwaombe sana watoto wazuri, mtulize akili zenu, mumtangulize Mungu mbele katika kuhakikisha mnafanya mitihani yenu kwa ufaulu mzuri. Na mimi niseme kuna salamu katika matokeo ya kidato cha sita Ivumwe tulifanya vizuri sana kiasi ambacho mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwaita wakuu wa shule zote za wazazi Dodoma kuwapa pongezi. Na katika pongezi hizo aliahidi, sijui kama mkuu wa shule uliwaambia, ikitokea hususan mtoto wa kike akapata division 1 atamwalika Dodoma akale chakula na mheshimiwa wetu mwenyekiti wa CCM Taifa. Nina imani wale wote mtakaofanya hapa mwaka huu hata division 3 hatuna, au sio watoto wazuri? Mnatuahidi hivyo. Nitafurahi, nitashukuru na nitafarijika sana katika kile chakula cha usiku Dodoma Ivumwe tukaenda wote. Lakini la mwisho kwa ufupi sana, najua wenzetu mmekuja mapema na muda umetutupa mkono. Rai yangu kwa wazazi na walezi, tuendelee kuunga mkono shule zetu. Iwapo kuna changamoto tufike mashuleni kusema changamoto zetu, kwa sababu japokuwa umoja wa wazazi tulilenga hizi shule kama huduma, lakini sasa hivi tunaenda kwenye ushindani wa kibiashara. Lengo letu kuboresha mazingira ya shule. Kwenye swala la taaluma, umoja wa wazazi umejitahidi. Nazo changamoto ndogo ndogo katika upande wa miundombinu. Niwaombe sana wazazi na walezi tushirikiane, isije ikatokea tumemtoa mtoto hapa lakini mazingira hajakufurahisha, usituambie, itakuwa bado hautusaidii ili kuboresha elimu na mazingira yetu. Baada ya kusema haya, niwashukuruni sana nyote mliojitokeza katika kutuunga mkono, na wapenda sana. Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana siku nyingine. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Adam Christopher Mtoka Mbali, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ambaye leo tuko tuna mahafali katika shule ya Ivumwe Sekondari. Siku ya leo najisikia furaha sana kwa sababu ni siku ya kipekee sana. Mimi neno langu kubwa kwa wazazi wangu ni kwamba nawapenda sana na nashukuru kwa sapoti yao, kwa kunisapoti mimi katika mahafali yangu hii.
Kwa majina naitwa Arthur Mshani. Niko hapa Ivumwe Secondary School kwa ajili ya mahafala ya mjomba wangu. Hii siku ya leo ni ya kipekee sana kwa mjomba wangu.
Nasikia raha sana, najisikia fahari kwa siku ya leo kwa kumaliza, yani kwa kusherekea mahafali yangu ya kidato cha nne, maana sio jambo la kawaida, miaka 4 sio mchezo. Asante.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hebron Peter Mwasubila, ni makamu mkuu wa shule Ivumwe Sekondari. Tulikuwa tunasherehekea mahafali ya watoto wetu ya kidato cha 4, mahafali ya 29. Tunawashukuru wageni wote waliko ambao wamehudhuria katika sherehe hii, na tumeona sherehe imefana sana uwepo wao, na nina uhakika kwamba wageni wote wamefurahia sherehe yetu na wamefurahia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya shule yetu hii ya sekondari Ivumwe. Na kwa namna hii ya pekee nipende kuwashukuru vile vile waandishi habari ambao wote wamefika katika hii mazingira yetu na wamefika na wameshuhudia sherehe na wametupa ushirikiano hali ya juu. Lakini kwa niaba ya uongozi wa shule ya sekondari Ivumwe nipende kuwakaribisha walezi, wazazi katika shule yetu ya sekondari Ivumwe kwamba kwa sasa tumeanzisha program za pre-form 1 ambazo zimeshaanza na kwa gharama nafuu kabisa kwa wanafunzi wa bweni 75,000 na wanafunzi wa kutwa 20,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa sekondari Ivumwe tuweze kujumuika nasi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Labre, mkuu wa shule wa shule ya sekondari Ivumwe. Kwanza namshukuru Mungu kwa zawadi ya siku nzuri ya leo. Nashukuru Mungu kwa zawadi ya kuwa na sherehe ya mahafali ya 29 ya wanafunzi wa kidato cha 4 leo, na amekwenda vizuri.
Kilichobaki ni kuomba na kuombeana, tujitahidi wafaulu vizuri kama walivyokuwa wamefaulu wenzao wa kidato cha sita mwaka huu ambapo tulipata mafuriko ya daraja la kwanza. Hawa wa kidato cha nne watu wana changamoto kidogo, wakati tunapambana moja kwanza kufuta division 0, lakini pia tuweze tukapata division 1 za kutosha. Tulimuita Baba Askofu Mashamu John Oscar Ongere aje atufanyie mgeni rasmi kwa ajili ya kutufanyia maombi maalum kwa ajili ya hawa wanafunzi. Kwenye mtihani wa kidato cha sita tulimuita akafanya maombi makubwa na tukapata yale miujiza. Tumemwomba tena aje atusaidie kuwapa baraka watoto, kuwapa matumaini ili waweze kufanya vizuri katika huo mtihani. Ninashukuru Mungu kwa hili. Lakini la pili, tuko kwenye mchakato wa kupata wanafunzi wa kidato cha kwanza mwakani 2023. Kwa sasa hivi tunaomba wazazi watuletee hawa watoto tuwaandae, wanaita preform 1, na tumeshaanza tuwaandae, ili baadhi yao tunatarajia tuwapate kujiunga na hii shule kidato cha kwanza mwakani. Lakini pia bado tunapokea wanafunzi wa kidato cha tano mwaka huu, lakini bado tunapokea pia wanaopenda kuhamia vidato vingine. Kwa hiyo ndio kampeni tunaendelea nayo, lakini tunapenda tuhakikishie wazazi kama ilivyoonekana kwenye kidato cha sita, kwenye vidato vingine pia walimu na watumishi wetu tumejipanga kufanya kazi nzuri.